Kama njia moja ya kuhakikisha mtoto wa dini ya Kiislamu haachwi nyuma katika masuala ya mafunzo ya dini na ya elimu, himizo limetolewa kwa wasimamizi wa misikiti sawa na walimu wa madarasa kutumia ardhi walionayo katika kufungua shule zitakazotoa mafunzo hayo mawili. Ni himizo ambalo amelitoa Salat Mohammed Bae na mkurugenzi wa shule ya Masjid Alnasaar.
Kwa wasimamizi wa misikiti na walimu wa madrasa wote, katika kila msikiti ambayo iko na nafasi, wacha sisi tuanze kutumia hizo nafasi kwa kufungua shule za Kiislamu ambaye ina offer both Islamic and secular education. Na ukiangalia sisi kwetu hapa Isiolo kuna misikiti nyingi ambaye ziko na ardhi, lakini hiyo ardhi imelalisha tu, hakuna kazi ambayo inafanya na hakuna faida inaletea katika jamii. Na ukiangalia wenzetu katika hizo dini zingine, hata ardhi kidogo kiasi ya eka, yani chini hata nusu ya eka wakipata, wanaitumia kujenga mahospitali na mashule na wanafundisha madini zao kule ndani. Na sisi watu wa dini wa Kiislamu tumelalisha hapo hivyo. Nataka kupeana challenge. Sisi Masjid Ansar tumefungua shule ambayo ina offer both Islamic and secular education. Na leo tumefungua Masjid Taqwa ina offer both Islamic and secular education. Na kila msikiti yakifungua, hatuwezi kuona watoto wetu wanaenda katika mashule zingine ambaye za kidini nyingine wakitafuta masomo huko. Si ati wanapenda kuenda huko, ni masomo wamekosa katika mamisikiti na uwanja wa misikiti ambaye inasimamiwa na Waislamu. This is a challenge. Kila msikiti iamuke itumie ardhi yake kufungua mashule na mamadrasa ambaye itafaidi jamii.
Alisema hayo wakati wa hafla ya kufunguliwa kwa tawi lao jipya katika msikiti wa Taqwa, ambapo watakuwa wanatoa mafunzo hayo kuanzia mwezi huu na usajili wa wanafunzi unaendelea.
Mumevuka ng'ambo kule kwetu kwa muda mrefu, miaka nyingi, mumeweza kuvuka lami kwenda kutafuta masomo ya shule. Leo tumewaletea shule hapa kwenu nyumbani, hamuhitaji kuvuka lami wala kwenda ng'ambo kutafuta elimu ya shule. Yote mbili mtapata hapa leo. Mama anaamuka saa 10 usiku akiwa bado ako na usingizi, basi inasimama 4:30 hapa, hata kabla muadhini hajaadhini adhana ya kwanza. Mama anasimama naye kwa barabara hapa hivi mbele ya msikiti, anaharakisha mtoto asiache na nini na basi. Akirudi nyumbani, kuna wengine wadogo wadogo anawatayarisha, na hiyo mama anaamuka saa 9 usiku. Na mnajua vizuri sana wamama wakiamuka mara moja wanarudi kulala mpaka saa 5 usiku tena, mpaka ule mtoto wa mwisho kabisa alale, ndio pia anapata nafasi ya kulala, si ndivyo? Sasa tumewafanyia mambo rahisi, hakuna kuteseka. Mtoto wako anachoka, wewe anatoka saa 10 hapa anarudi saa 12 jioni, anachoka mtoto, ako exhausted, wewe pia umechoka, nyinyi wawili wote mmechanganyikiwa, hakuna mtu anashinda mwingine, kila mtu amechoka. Sasa tumewaletea shule hapa hivi, mtaswali vizuri kwa nyumba yenu, mtalala vizuri kwa nyumba yenu. Saa 12 ikifika, utashika mtoto wako mkono pole pole, bila mbio, utakuja naye mpaka hapa kwa geti, alafu unamwambia enda. Hata wengine wanaweza simama kwa geti, angalie vile anaenda. Mtoto wako atasoma vizuri, hawezi kuchoka, atapata amani, starehe ya kucheza vizuri, tuko nayo uwanja. Elimu yote mbili iko hapa, mambo ya dunia yote iko hapa, mambo ya akhera yote iko hapa. Wewe mzazi utapata amani, utalala usiku vizuri, mchana yako utashinda vizuri, na mtoto wako atapata elimu. Yangu nawaambia kwamba shule ile tulianza na wanafunzi wawili, sisi mimi na walimu wangu tukachanganyikiwa, lakini leo since Monday, kutoka Jumatatu mimi nilikuwa hapa kwa hiyo ofisi, nimetoa more than 20 admissions ambaye tuko na wanafunzi tayari wanaongoja tu hii sherehe ishe, wanafunzi hao waweze kuingia darasa waanze kufanya nini. Tuko tayari kabisa, na wazazi wametuonesha kwamba wako tayari kabisa, na wale wamebaki nyuma tunawaambia kabla tujafunga hiyo gate, nafasi ni wazi, na nawahakikishia kwamba hii shule yetu Al Ansar leo unaona tunajaribu kurembesha bao hapa hivi.
3 or 5 years to come, mtaona nyumba za mawe zikisimama hapa hivi, tena za ghorofa. Watoto wetu wakisoma vizuri, tutapata shule mpaka grade 9 junior school, na pia tutaongeza mpaka senior school hapa katika hii uwanja. Hii uwanja yetu inatosha vizuri. Tumekosa watu ya kuendelesha peke yake. Miaka zilizopita wanafunzi wale walisoma hapa hivi, sasa wako university. Hawa wanafunzi wangepata mtu wa kuendeleshea hapa hivi, hata wangeenda mbali, wangeanza hapa na wamalize hapa. Walikosa watu wa kuendelesha. Lakini saa hii Mwenyezi Mungu akituweka hai, tuko watu wengi katika hii safari. Niko na walimu ambayo wako tayari, niko na mandugu zangu ambayo tumeungana mkono ili kuweza kuendelesha hii shule mpaka yani mwisho wa masomo ambayo mwanafunzi akigraduate university, tutaona Al Ansar Group of Schools mwaka zijazo. In 10 years to come, maybe we'll be opening our university. Wacha sasa tunafungua PP1 na PP2. 10 years to come, inshallah Mwenyezi Mungu akitufikisha na amani, tutakuwa tunafungua shule kubwa zaidi ya hii. Naambia wazazi, leo mambo yetu ni cheap, masomo yetu ni cheap, kila kitu yetu ni rahisi, na tunajipanga. Tuko na walimu ya kutosha, tuko na wasimamizi wazuri ambaye wako tayari kufanya kazi.
Hatua hii ikipongezwa pakubwa na Luqman Ahmed Bae na waziri wa fedha gatuzi la Isiolo alikuwa mgeni wa heshima.
So hii ni kongole kubwa sana, na sisi kama wazazi, hasa wamama, because ningependa sana kuwashukuru wamama wetu katika hii mji wetu wa Isiolo, wale watu ambao wameshikilia watoto na wametia bidii sana kuhakikisha kwamba watoto wanapata malezi ambayo ni bora ni wamama. Si kila asubuhi tukiona watoto wakuwa wanapelekwa shule, ni nani anasimama na wao? Wamama, si ndio? Watoto wakikuja nyumbani, most of the time wazee wako na nani? Wamama. Na hii ni kongole kwenu. Ningependa kuwashukuru sana kwa ile bidii ambayo mnaweka katika malezi ya watoto wetu. Na ningependa kuwahimiza, usiwahi ona kama mzazi wakati una invest kwa mtoto yako both secular na religious knowledge ya kwamba umepoteza chochote. Hapana, haujapoteza chochote. Hasa dini kwa watoto, malezi mema kwa watoto, kwa sababu tunataka watoto ambao wanasema ukweli, sio? Tunataka watoto ambao wakikuwa wakubwa wataweza kutumikia jamii kwa njia ya adala, kwa njia ya justice, kwa njia ya huruma. Hiyo yote italetwa wakati mtoto atapatiwa malezi ambayo yanazingatia principles ya dini ya Kiislamu. Na lazima tukue very proud ya kwamba hii dini yetu imeweza kutuwekea mikakati ambayo tunaweza kulea watoto kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu anataka. Na Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba, yeye ndo anajua ile amri ambayo ametupea ya kulea watoto iko na matunda gani katika dunia na katika akhera. So usione uchungu wakati una invest kwa masomo ya mtoto wako, na utie bidii na uweke sacrifices kuhakikisha hawa watoto at this age brain yao vile Mungu ameumba ndio wakati ambayo iko active zaidi. Ile kitu mtoto atapata katika hii age ambaye ako ndani ni kitu ambaye hawezi sahau maisha yake yote. So the administration of the school, mko na jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba si masomo tu wanapata, lakini wanapata the highest quality education levels because you are investing back into this community. Na inshallah najua wazazi ambao wako hapa wataweza kusupport hii institution. The more it grows, the more itaweza kuendelea na the more tutaweza kuleta watoto wengi ili waweze kupata masomo ya shule na masomo ya dini pamoja.
Viongozi wa kidini, wazazi na wakazi eneo hilo wakifurahia hatua hii.
Sana kuwashukuru the institution mara ya mwisho kwa kuweza Leta hii integrated school hapa, watoto wetu waweze kusoma dini na pia waweze kusoma mambo ya shule, na tutawasupport inshallah. Sisi community tuweze kushikilia administration ya institution ili ikuwe a shining light katika hii kaunti yetu ya Isiolo. So nawashukuru sana, Mungu awabariki.
Naitwa Lul Dakane, mimi ni mzazi wa Taqwa. Nilikuwa na mtoto wangu alikuwa Al Ansar, nilikuwa nagharamikia kila mwezi kuanza kupeleka mtoto transportation nilikuwa nalipa, lakini saizi nafurahia sana kuletewa shule karibu. Nashukuru sana na nashukuru fraternity ya Al Ansar yote kwa kuniletea shule karibu. Nafurahia sana na nataraji wazazi wote wataweza kuleta watoto wao huku.
Kwa majina naitwa Farhia Rashid, natoka Kariokor. Kwamba nimekuja hapa nazungumzia kuhusu hii shule. Hii shule tulianzia Ransar na saa hii tumepata branch nyingine ya Taqwa. Nimefurahia sana kukuwa na hiyo shule huko karibu yetu, na nimefurahia zaidi kukuwa na watu wa Taqwa wako na shule karibu yao, kwa sababu wenye walikuwa kwa hiyo shule wanakuja mpaka huko wakati ya meeting nini, kila wakati wanatumia transportation. Lakini kwa leo tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru director wetu wa kuleta hii idea, na tunashukuru sana wenyeji wa kijiji wenye wametusaidia sana kupata hii yote, na tunashukuru sana. Asanteni sana na karibuni sana kwa wingi, na wenye wako na watoto karibu, tafadhali mlete watoto, mfunze watoto wako elimu ya dini na ya kawaida tafadhali. Kila kitu ni dini, tunaanza na dini na tunamalizia tu na dini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waziri wetu, Sheikh wetu Imam Maalim Ibrahim, bwana director, wazee wa Taqwa, vijana wa mama, wanafunzi. Assalamu alaikum mara pili. Leo tunashukuru sana director wa Al-Ansar amefungua branch hapa Taqwa, na hii si jambo rahisi. Kijana mdogo alianza mbali. Naona nimepatiwa dakika 2, lakini nilikuwa nataka niongee zaidi. Nitaongea machache kwa sababu hii kiwanja ina mazito na iko na mambo mengi sana. Mimi ujana wangu nilianza hapa Duksi. Duksi tulianza hapa tuko wadogo, kabla tuanze mambo ya shule, na leo tumeletewa Al-Ansar Integrated Branch hapa, na ina maana ya kwamba mtoto kabla hajaanza shule tunafaa kumwanzisha Duksi ama madrasa, asome Quran angalau ashike juzu za kwanza ndo ajue katikati ya mbivu na mbichi.
Tunangoja na tumejaribu mara mingi kufungua hata hiyo mjenzi hiyo, mnaona hiyo Sheikh Maalim Sheikh Kilajuria walijenga kitambo, na alikuwa tunaomba tu siku kama leo afike, alafu wakuje makijana ile alikuwa tunangoja kijana ya Taqwa, kwa sababu walienda kombo kona mingi na inji na ndani yote. Kwa hivyo alikuwa tunatarajia na tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunaanza kufungua, ila isipokuwa alikuwa tunaona shule iko mingi sana na tahfidhi pia iko kitu, alikuwa tunatarajia sana tupate ntegereji ya Kiarabu na kishule pamoja inshallah, lakini ikawa kama anakuja ntegereji ya shule na tahfidh pia tunatarajia akuje shule English na Kiarabu pia, kwa sababu ya Kiarabu ndio muhimu sana, na mahali alikuwa tu, sababu tunashika tangu 1986 mpaka tunajenga mpaka wa leo tunangoja na kitu kama hiyo. Kwa hivyo inshallah, jazakumullah khair wa barakallahu fikum. Wale wanafikiria hata mbeleni tuko na madarasa au tuko na duksi mingi, watoto iko mingi, si kiasi, mnaona watoto 300 na kitu ingine iko mbele yenu, na hawa yote wanasoma nini isipokuwa njia tu kidogo iko na kombo, nataka kuiorosha. Wa jazakumullah khair, barakallahu fikum.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia tunashukuru wale wanaleta fikra kama hii.
Wetu, bwana director, wazee wetu, wamama na vijana. Asalamu alaikum mara ya pili. Mi yangu leo nafurahia sana kuja hapa kwa sababu kwa kawaida sisi hatuitwi mkutano kama hizi. Si kawaida, si kitu ya kawaida kwetu. Si tunaitwa mikutano kwa organizations zimefunguliwa huko, county imefungua kitu ingine huko, lakini hii upande ya mambo na dini si kitu inakuja tu automatic. So mi kwanza nataka kuwashukuru.
Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia hii fursa siku kama huu, ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia ndugu yetu Sheikh yetu Sheikh Salat jazakallahu khair ambaye ametuandalia hii mkutano leo juu ya shule ambaye anafunguliwa Tahfidh Quran, Taqwa Tahfidh Quran Integrated. Mimi pia ni mzazi, ndugu yetu, hii jambo ametuletea ni furaha sana, lazima tupokee mkono mawili. Na hii dunia ambayo tuko ndani, hii generation ambayo tuko ndani, ni mambo yote ni itisalat, ni mambo ya technology. Ile unasema digital, nani dial sio digital sahi. Mambo yote sahi, kama unataka kutuma pesa ni message. Kama unataka kufanya kitu yoyote ni simu tu. Lazima hiyo pia watoto ikuwa anasoma ndio anajua kitu. Na ilmu pia ni nur. Mtoto ikuwa akipata shule na madrasa atakuwa ana maisha yake pia inakuwa sawa na akhira yake pia itakuwa sawa. Na mazingira ambayo mtoto tunapeleka lazima tuangalie. Sisi ni Waislamu tunasali sala tano kwa siku. Lazima tuangalie mtoto mahali tunapeleka. Angalia msichana wetu vile anavaa hijab. Wanaanza asubuhi Qur'an ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya Qur'an ndio sasa wanaelekea mambo ya masomo ya madi ya dunia. Na hiyo ni furaha kubwa sana. Hawezi kutoa hijab yake na anasali na hijab yake. Lakini saa nyingine unakuta shule nyingine wanaambiwa toa hii kitu, toka hapa. Na hiyo mahali kama hapa ndio inapatikana. Angalia msikiti vile iko karibu. Kwa hivyo jazakumullahu khair. Mimi nasema tulete watoto, na hii kijana mashallah tumekaa na yeye mara mingi sana, ni kijana kuna idea mingi sana. Na mimi nafurahi, hata sasa nilikuwa na mkutano ndio nimekimbia. Nilikuwa na sheikh wangu pia ambaye tuko na yeye kwa wakati mingi, Sheikh Said Duba ambaye ni secretary wa Waso Ulama, tuko na yeye, tumekuja na yeye hapa. Inshallah mimi ile kitu nasema, hii shule ni shule ambaye ni muhimu sana kwa watoto wetu. Ikiwa tunaangalia upande ya tarbia ya watoto, ikiwa tunaangalia upande ya dini, ikiwa tunaangalia mazingira ambayo watoto watakuwa, itakuwa itatufaa. Kwa hivyo tunaomba inshallah, dadka waxaan sheegaa inshallah taqwa saa zingine wakati tunapanga wale washeikh ambayo wanatoka saa zingine.
Mimi yangu ni chache. Mimi ni mzee mojawapo ya kamati ya hapa. Kwa niaba ya kamati ya hapa tunawakaribisha kwanza hapa. Tulikubali shule kwa sababu mimi mojawapo ambaye nilipitia changamoto mbeleni, kwa sababu watoto wangu walisomea pale mission, wengine hawakuwa wanakubaliwa kusali mchana kutwa mpaka jioni. Kwa hivyo hii ni baraka kubwa leo kuja kupata shule ya Kiislamu, shule pamoja na tahfidh ambapo inashikamana. Mimi nawaeleza wazazi, tafadhali, badala ya kupeleka watoto shule kwingine, rudisheni watoto wenu wapi? Hapa kwa Mwalimu Salah. Tafadhalini, hii ni maombi kwangu. Kitu kingine, kumbukeni ya kwamba mtoto ukianza kumfunza dini ni faida yako wewe akhira. Ya? Ni faida yako wewe akhira. Na mtoto ambapo hajui kidini, we kuna watu wengine ambapo ananiambia mtoto wangu na mimi tuliwachana wakati ile shule, amemaliza shule. Ya? Wakati ashamaliza tu shule wanaachana kabisa. Hata kuingia msikiti hakuna mahali ambapo wanamsomea. Wewe ukitaka kuambiwa baba yangu Mungu arehemu, mama yangu Mungu arehemu, leta mtoto wapi? Hapa, kwa sababu ya haya Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baba, big brother, ukiamka asubuhi amsha ule kijana uko na karibu naye, mpeleke akuwe safu ya kwanza kwa swala. Nyinyi kina mama mnafanya kazi na wasichana wenu, time ya swala kunaadhiniwa, auambii msichana wako amka tukaswali swala ya dhuhuri inawapita, mnaswali dhuhuri na asr pamoja. Kuanzia hii mwaka ambao kwamba sisi Kiislamu tumeanza, time ya swala ikifika, wewe na msichana wako mwache kazi zote mwende mswali. Society yetu, Makeke amezungumzia vijana ambao kwamba wanaingia kwa madawa ya kulevya. Nini inafanya waende huko? Baba na vijana hawana urafiki. Leo Gedo akiingia nyumbani, mzee kuja, mzee amekuja, anaondoka. Hao watoto wote, baba akiingia ndani ya nyumba, kila mtu atatoroka. Baba zetu, kuna mtoto wa kijana akikuja, ukikuja nyumbani, kitu kwanza mpe hug, muulize baba, umeshinda vipi, shule ilikuwaje, madarasa, muoneshe mapenzi, so that yeye akipata challenge katika maisha, mtu wa kwanza atakimbilia ni babake. Lakini vijana wengi, shida ikiwatokea wote, mama, mama kuna kazi jikoni, amesumbuliwa, hata sovu yote. Wazee wenzangu, baba zetu, tafadhalini, hii mwaka ambao kwamba sisi Kiislamu tumeingia, badilisheni system zenu, pendeni hawa vijana, hawataenda kwa madawa ya kulevya, sisi tukiwapenda.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.